Okay, leo utakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza Visa card. So Visa card ni kadi ambayo inakuwezesha wewe kulipia bidhaa mtandaoni au kulipia kitu chochote au kununua kitu chochote mtandaoni. Hata mimi natumia Visa card kununua coin zangu za kule TikTok. Kwa hiyo sasa ni kitu chepesi sana kutengeneza Visa card, lakini zeni ni kitu kigumu pia. Kwa hiyo takwenda kukuonesha jinsi ya kununua au jinsi ya kutengeneza Visa card ili uweze kufanya malipo kupitia mtandao wako au kupitia simu yako ya mkononi uweze kuagiza vitu kutoka nje ya nchi mpaka kufikia Tanzania. Sasa inakuwaje? Jambo la kwanza kabisa itakubidi uwe na line ya Vodacom. Kama una line ya Vodacom, njoo nikuonyeshe. Okay, leo utakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza Visa card account kupitia simu yako tu ya mkononi. Hii itakuwezesha wewe kufanya malipo mbalimbali ambayo utakuwa unalipia aswa online kupitia simu yako ya mkononi, ila uwe na smartphone. So that me, kuna watu wengi sana wanatamani kutengeneza Visa card lakini wanashindwa, au wanatamani sana lakini hawawezi kabisa na wanatamani kujua. Leo niko hapa kwa ajili ya jambo hilo. Sasa na kuna watu wengine watatamani labda kutengeneza Mastercard. Mastercard itakuja kufundisha wakati mwingine. Mastercard inategemeana na laini. Ukiwa na Vodacom lazima utatumia Visa card, lakini pia ukiwa na Tigo utatumia Visa card, ila ukiwa na Airtel utatumia Mastercard. Sasa mimi nitakwenda kufundisha kwa wale wote ambao wana line ya Vodacom. Kama una line ya Vodacom utabonyeza menu kuu yao ya M-Pesa, yani nyota 150 nyota 00 leli. Alafu zenu ukishabonyeza hizo namba basi hakikisha unapiga. Ukishapiga hakikisha uwe na line ya Vodacom. Hapa unakwambia choose sim for this call. Yaani anakwambia chagua mtandao wako utakaotumia ili kujiunga na namba hiyo. Sasa mimi nitakwenda kubonyeza Vodacom. Baada ya kubonyeza Vodacom, menyu kuu yao ya M-Pesa ndo kama hii hapa: moja, tuma pesa; mbili, toa pesa; tatu, nunua vifurushi au na muda wa maongezi; lakini nne, lipa kwa M-Pesa; tano, mikopo na akiba; sita, huduma za kifedha; saba, jihudumie; nane ni balaa. Wote kwenda pale kwenye lipa kwa M-Pesa, utabonyeza nne, ndio lipa kwa M-Pesa. Zenu kishabonyeza nne lipa kwa M-Pesa, watakuletea process kama hizi step kwa step. Moja, lipa kwa simu; mbili, luku; tatu, chagua kwenye orodha; nne, weka namba ya kampuni; tano, malipo ya serikali; sita, ada; saba, Visa card; nane, michezo ya kubahatisha; tisa, malipo ya kujirudia; 10, zaidi. Sasa wewe moja kwa moja utabonyeza namba 7, Visa card. Hapa wanakuambia hivi: tengeneza kadi, taarifa za kadi, weka pesa kwenye kadi, salio la kadi, kadi yangu, msaada. Yani hivi: moja, tengeneza kadi; mbili, taarifa za kadi; tatu, weka pesa kwenye kadi; nne, salio la kadi; tano, kadi yangu, afu sita, msaada. Sasa wewe hapo cha kufanya itakubidi uende kwenye moja, tengeneza kadi, kwa wewe mtu wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza, si ndio? Ukishaenda hapo kwenye moja, tengeneza kadi, utabonyeza hiyo moja, zeni itatokea nini? Ngoja tubonyeze tap. Ukishabonyeza hiyo tengeneza kadi hiyo, ngoja nibonyeze tena. Wanakwambia ombi lako limewasilishwa, utapokea ujumbe mfupi wa maandishi hivi punde. Kwa hiyo utasubiria ujumbe mfupi. Huo ujumbe mfupi utakuwa unakwambia labda kadi yako imeshatengenezwa au kadi yako imegoma kutengenezwa, lakini lazima ikwambie kwamba kadi yako imethibitishwa, yani inatengenezwa, ili Uwe umeruhusiwa katika mfumo wa Visa card. Hapa wananiambia hivi, tayari una kadi ya Visa card. Umeiona? Ngoja niifungue vizuri. Kutoka M-Pesa wameniambia hivi, tayari una kadi ya Visa card, ni kadi yako ya kwanza kwa mwaka huu. So kila kadi unayoitengeneza ina expire mara baada ya kuisha miezi 12, yani mwaka mmoja. Sasa kwa kuwa umeshatengeneza kadi, ukitaka sasa kujua namba zako za kadi utabonyeza hivi. Hii ni mara baada ya kutengeneza kadi ndio utabonyeza haya maandishi tena. Vile vile nyota 150 nyota 00 leli. Hapa utaenda tena pale lipa kwa M-Pesa, tunaitafuta tena Visa card. Visa card ndio hii hapa. Hapa wanakuambia tengeneza kadi, taarifa za kadi, weka pesa kwenye kadi. Wewe utabonyeza tatu, weka pesa kwenye kadi. Alafu ukishaweka pesa kwenye kadi utakuja kubonyeza mbili, taarifa za kadi. Mara baada ya kumaliza prosesi zote za hii kadi, yani weka pesa kwenye kadi. Usiangalie kwanza taarifa za kadi kabla hujaweka pesa, watakukatalia. Sina pesa kwenye akaunti yangu ila so that mimi najaribu. Weka kuanzia kiasi cha 2000 hapa ili uweze kufungua kadi yako. Najaribu tu, sina pesa. Maona wameniambia ombi lako limewasilishwa, utapokea ujumbe mfupi hivi punde. Huu hapo, kuna tatizo la kifundi limetokea, tafadhali jaribu tena baadaye. So that me tunaona kwamba kuna tatizo la kifundi limetokea, lakini ukishaweka pesa hapo kwenye Visa card ndio uangalie taarifa za kadi. Alafu ukishaangalia taarifa za kadi watakutumia kadi yako nzima kwa ujumla, yani mfumo mzima wa kadi yako. Alafu hiyo kadi yako watakutumia namba fulani hivi ambayo manamba ndio utakuwa unayatumia kama kadi. Yani wewe ukitaka kulipia kitu chochote mtandaoni utaingia kwanza M-Pesa, alafu ukishaingia M-Pesa, kama kuna M-Pesa yako kuna shilingi 10,000 utaihamisha, utaipeleka kwenye Visa card. Ukishaihamisha ndio unaweka zile namba za kadi yako ambazo walikupa taarifa, utazikopi sehemu au utakuwa unazichukua, yani utakuwa na kutumia moja kwa moja. Alafu zeni utakuwa zile namba ndio unaziweka. Kama ukitaka kununua coin za TikTok kule unaweka zile namba za Visa card yako, lakini wakati huo huku kuna M-Pesa yako hakikisha kwamba huo una hela, unachukua hela za kwenye M-Pesa unaziweka kwenye Visa card, afu zeni unachukua namba za kwenye Visa card unalipia malipo mtandaoni, kama kununua vitu manini manini manini, shopping online ile unafanya tu fresh. Lakini pia kuna Airtel, wale wa Airtel wanatumia Mastercard. Mastercard bwana ni mfumo ambao unakuwezesha pia kulipia vitu mtandaoni, lakini sasa wenyewe wana mfumo fulani hivi, kadi yako unaiona kabisa iko real, yani imetengenezwa kabisa, jina linakuja pale, yani iko real, yani unaiona kupitia Chrome kama hii. Nadhani umeona hapo. Sasa leo nilikuwa nimekuja kufundisha hapo, sehemu yoyote ambayo hujaelewa utatoa comment hapo, alafu zeni nikirudi narudi upya. Asante sana kwa kuangalia video hii. Hakikisha tu umebonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, utaona Teacher Sauti ya Sifa for subscribe. Okay, nadhani umejifunza jinsi ya kutengeneza Visa card, lakini pia umeelewa. Lakini zeni kama hujaelewa unaweza kutufuata pale kwenye group letu la WhatsApp kwa namba za simu hizi hapa. Tuma neno niunge afu tutakuunganisha 07 57 73 64 98. Tarudia 07 57 73 64 98. Alafu zeni ukishatuma neno niunge katika namba hizo, takuunga kwenye group la Team SSTV Sauti ya Sifa ili kupiga mastori mbalimbali na kukujibu maswali yako. Kubwa zaidi na kukumbusha tu kufanya jambo moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya hii video hapo, chini hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno hilo ili kuwa wa kwanza kupata video kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Asante sana, tukutane kwenye mafunzo mengine. Kama una swali kuhusiana na jambo hili utauliza.
Baba dagire, baba baba, baba dagire, baba.